Jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel ya Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani za Mola na rahma zake na baraka zake zikumiminikieni popote pale mlipo. Bila shaka wapendwa watazamaji, furaha na raha ni vitu ambavyo kila mmoja wetu yasaa ilaiha, anakimbizana kwa ajili ya kufikia lengo la furaha. Lakini pia katika kipindi chetu hiki tutazungumzia haya mawili kwa upana na urefu. Tutakuwa na mgeni ambaye nasema tena anatufanya tashrif na takrim kuwa nasi katika channel yako pendwa kabisa ya Istiqama. Tutamjua lakini mgeni huyu baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapa kwa channel yako kupenda cha Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa wa furaha kabisa, wenye furaha kupitia channel Furaha, channel Istiqama, na tukiwa na mgeni wetu mpendwa kabisa Sheikh wetu Muhammad Bwana. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Rashid, nimefurahi tena Sheikh kwa kipindi chingine kuwa pamoja na nyie.
Karibu katika channel yako Sheikh. Upo nyumbani, upo nyumbani.
Barakallahu fik ya akhi.
Tukupa fursa kwa mkia ndugu zako watazamaji.
Ahsant, ahsant. Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu na vipenzi vyetu popote pale mlipo, na kuamkieni kwa mwamkio wa Kiislamu, mwamkio wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad, karibu tena hapa ni nyumbani. Channel ni channel yako Sheikh.
Jazakallah khair.
Sheikh Muhammad, bila shaka mimi kama ni mfuatiliaji, mimi kama ni mtazamaji, mimi kama ni mwanafunzi, naitafuta furaha, nataka niwe na raha, lakini pia kabla ya kufikia huko, raha ni nini Sheikh Muhammad?
Ahsant, ahsant. Mashaallah. Jazakallah khair. Naam. Jazakallah.
Au furaha ni nini?
Naam. Ala kulli hal, naam. Yani katika lugha tatu tukazungumza kwa Kiswahili wanasema ni furaha.
Naam.
Bilugha al-arabia fi al-asl awal as-saada.
Na farah.
Farah, saada.
Naam.
Wenyewe kizungu wanasema ni happiness. Safa. Na kwetu sisi tunasema katika lugha ya Kiswahili kwamba ni furaha.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Furaha.
Kuna tafsiri nyingi. Ni utulivu wa moyo.
Allahu akbar. Aha.
Moyo ikitulia ukawa tena wewe hakuna kinachokukera, basi hadhihi saada. Nimependa mmoja alipokuja akaleta ujumla mzima akasema happiness is a peace, it's not a pleasure.
Aha.
Furaha ni peace kwa Kiswahili ni kitu gani?
Kitu au kipande?
La, yani peaceful, usalama.
Usalama, usalama, amani.
بالضبط.
Naam.
Ni usalama, ni amani. Walaisa mut'a,
Sio buruda au burudani.
sio burudani.
Naam.
Kwa sababu binadamu katika maisha yake hashibi na burudani.
Aha.
Kwa hivyo binadamu ikiwa nadhani kwamba yeye furaha yake ni katika burudani zake tu, si sahihi.
Hajafikia furaha.
La, la. Furaha ni wakati ambao wewe unahisi utulivu wa nafsi, peaceful mind. Na kama tulivyosema, mathalan tuchukulie una maradhi, basi utakuwa huna furaha kwa sababu unaogopa, una hofu. Ukisha kuingia na hofu ndani yako, tena huna furaha. Ikiwa hofu ya maradhi, ikiwa hofu ya maisha, ikiwa hofu ya binadamu, ikiwa hofu ya mtu. Taban haya maisha ya dunia sasa tunazungumza.
Naam.
Hapa sisi tuko katika furaha duniani ili kusaidia ufanye ibada uzuri, uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya milele.
Naam. Allahu Akbar.
Kwa hivyo nimependa alivyosema kwamba akasema kwamba happiness is a peace, it's not a pleasure. Ni usalama, si kwa sababu binadamu atakachokifanya bado hashibi na matamanio au na hamu.
Ya dunia.
Kwa hivyo tukirudi tukimuuliza mtu au ukiniuliza kwamba nini furaha? Furaha ni anapofika mwanadamu akawa nafsi yake imetulia na imeridhia na hakuna kinachomkera na kila kitu anakiona kwamba ni kidogo na kinaweza kikasawazika.
Allahu Akbar. Anaishi katika itari, kilichonipata haikuwa kinikose, kilichonikosa haikuwa nipate.
Jazakallah khair.
Allahu Akbar.
Nafsi yake ikatulia ikaburudika, akaona kwamba hichi Mwenyezi Mungu kakileta, basi kama ni changu ni changu, Hakitokuchukua mwingine.
Aha.
Kama si changu mie, basi hata kikifika karibu ya mlango kikiondoka, si changu mie. Nafsi yake ikatulia.
Hata kama ni tonge tayari utalia kalinyakua ndege, sio lako.
Bidhabt, hakadha bidhabt. Fasaada huwa al-itminan wal-istiqrar, ni utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi.
Je, kuna tofauti baina furaha na raha, Sheikh Muhammad?
Naam, raha huenda ikawa ni fatra tu, umefanya kitu fulani hivi ukahisi raha, ukapata ladha nacho kikaondoka. Lakini furaha vile vile. Sasa hapa lazima kidogo tufafanue uzuri.
Tafadhali Sheikh.
Furaha huenda ikawa kabla mwaka, alafu ukapita muda fulani ukapata mtano kwa huna furaha. Sasa tunatakiwa sisi binadamu kwamba hii furaha iendelee katika maisha yake, kwa sababu furaha ni si daima ukute mtu ana furaha maisha yake. Angalia mtoto mchanga anapokuja akazaliwa mpaka akawa hana taklifu, yani miaka 12 yumo katika furaha tu, anacheza tu. Wewe ulimsikia mtoto mdogo miaka 5 6 ana dhiki ya maisha, ana hofu, yumo katika furaha.
Hapana. Hapana. Furaha endelevu mpaka katika umri wa taklifu.
Bidhaa. Sasa zikifika tena hapo yakaanza masuhulia, inaanza kukuponyoka. Sasa vipi inatakiwa binadamu sasa asipoteze ile furaha katika maisha yake endelevu?
Na katika ufahamu wa furaha, Sheikh Muhammad, nimewahi kusikia mmoja katika watu wanaozungumzia mambo ya saikolojia anasema tabika, sumbuka upate raha.
Naam.
Hili neno lina maana gani Sheikh?
Bilfi'l, kwa sababu mimi nitakwambia kitu Sheikh Rashid.
Naam.
Unajua mara nyingine furaha wanauliza kwamba je, pesa huenda zikaleta furaha? It's not necessary, si lazima. Kwani watu sasa huo ni mfumo wa watu kwamba taabika ili upate furaha yako. Inategemea wewe ile furaha unaizingatia vipi. Lakini tukuuliza swali tu kwamba jamani, je, mali nyingi, je, humletea mtu furaha?
Sio sharti.
Sio sharti. Huenda kwa mtu ana yani aish fil qusur, anaishi katika majumba makubwa makubwa.
Mali inanunua kitanda, hainunui usingizi.
Jazakallah khair. Barakallahu fik. Mali inanunua saa lakini hainunui wakati.
Allahu.
Sawa. Mali huenda ukaenda kwa dokta ukamlipa lakini hainunui saha.
Mali inaleta mke, sio sharti utulivu wa nyumba.
Sawa, barakallahu fik. Hizi utility hizi zinanunuliwa lakini si sharti kwamba zilete saada.
Allahu akbar.
Sasa wewe ndo inategemea moyo wako. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja akamtia mwanadamu haya hizi feelings, mashair haya, ndio ikawa tofauti. Ndugu wawili pengine huenda kawa pacha, lakini huyu mwingine na huyu mwingine, inategemea vile. Mwenyezi Mungu kasema qad aflaha man zakkaha, alipokuja kaizungumzia nafsi, wa qad khaba man dassaha.
Mandasaha.
Tazkiyat an-nafs, mimi naweza nikasema kwamba furaha sa inalingamana na tazkiyat an-nafs na kila kitu ikatulia, qalbin salim.
Kuitakasa nafsi. Illa man ata Allah biqalbin,
Ukishakuwa shekhe, unajua mmoja katika waandishi wazuri Dr. Khalid Al-Munif kaandika kitabu kakiita al-marhala al-malakiyya.
mtu wa kawaida afikie katika marhala yeye kama ni mfalme,
Marhala al-malakiyya, al-marhala li anta ma yadhik shay,
nothing to lose.
nothing to lose, nothing to worry. Mmoja katika namfuatilia sana katika YouTube, yeye ni Hindu lakini maneno yake ni mazuri sana. Fani taamul maa al-mashakil عشان تكون سعيد, yani sana usiwe na wahka wa papara papara.
Papara wanasema.
Unakwenda wapi binadamu? Yani unajua unapokuja ukapatwa na mushkila basi lazima kwanza ujiulize, yani what the worst things can happen,
Ile tegemeo la kibaya kuliko yote inaweza kutokea mbele yako.
yani nini inaweza kanifika. Kwa hivyo la, cool down.
Nilipenda maneno ya Sheikh Sharawi aliposema wafanye wafanyavyo, hawafanyi isipokuwa yale aliyotaka Allah juu yangu.
Jazakallah khair. Sasa huyu Sheikh ana concept mbili, anasema kwamba atakuuliza swala, do you have a problem in life? Wewe una mushkila katika maisha yako?
Maisha yako.
Jawabu lako litakuwa yes or no.
Naam.
Tuchukulia utaniambia no, basi atakwambia why worry? Sasa mushkila yani?
Naam.
ما عندك مشكلة في الحياة أنت، فوش الخوف يعني وش القلق؟
Sahih. Aha.
ما عندك مشكلة. طيب وإذا ukimjibu ukimwambia yes na matatizo mimi, atakuuliza swali jingine, atakwambia can you solve it? Unaweza ukasuluhisha matatizo hayo? Utamwambia yes. Sasa why worry? Sasa una mushkila gani? Tatizo unalo, unaweza ukasuluhisha, lisuluhishe.
Yaani anakufanyia jabali kubwa kama sisimizi.
Ewa. Huwezi kulisuluhisha. Then why worry?
Kuna tatizo huwezi ukasuluhisha, liwache.
Kwa nini likukondeshe?
Kwa nini kukondeshe? Ikiwa mwingine atasuluhisha, mwache asuluhishe yeye. Inta ma makhluq تصلح مشاكل العالم كلها.
Allahu akbar.
Wewe hukuumbwa usuluhishe ulimwengu mzima matatizo yao. Take care of yourself.
Unamwambia nini Sheikh Muhammad anasema kweli mali si chochote si lolote, lakini mimi napenda nikilia nilie ndani ya Rolls Royce.
Ma shart. Kama ulivyosema kwamba Rolls Royce utainunua kwa pesa chungu mzima, lakini si lazima kwamba ukiingia ndani uwe tena wewe unaweza unajua kuna ndio hapa tofauti baina raha na furaha.
Sio sharti.
Ile ikawa ni farha ya ni certain time, wakati basi, lakini tunazungumzia hapa kwamba mwanadamu huyu anatakiwa aendeleze.
Wakati.
Lakini subhanallah, angalia yani abiyat sharia hizi zisikilize Sheikh Rashid kwamba humumu ya kutokuwa na furaha ni fitra ya mwanadamu kushtaki tu.
Tafadhali.
Kwa sababu neema nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazutizami, tunaona yale mapungufu, hatuangalii neema tulizopewa.
Wa qalilun min ibadi ash-shakur.
Jazakallah khair. Abiyat sharia hadha kwa Kiarabu alafu tutafafanua.
Mashairi yani.
Anasema kullu ma laqaitahu yashku dahrahu, kila nilikutana naye mimi anashtakia tu, laita sha'ri hadhihi dunya liman,
Anashtakia maisha masiku yake. Niambieni dunia ni ya nani?
kila mmoja nini. Anasema saghirun yatlubu alkibara, anataka ukubwa.
Mdogo anatafuta ukubwa.
Mtoto mdogo atamuuliza miaka mingapi? 5. Akamwambia mimi la 20 au 10. Saghirun yatlubu alkibara wa shaykhun wadda law saghara,
Laita shababu yaud yawman. Allahu akbar.
Mtu mzima lakini anasema mimi bwana ningeweza kurudi.
Yuko mzee mmoja Sheikh Mohamed hapo hapo alikuwa anachekesha, anasema laita shababu yaudu yawman wa laila.
Ewa. Fanasema saghirun yatlubu alkibara wa shaykhun wadda law saghara, yani watu wanatapatapa tu. Anasema wa khalin yashtahi amalan, khali alikuwa hana kazi, anatafuta kazi. Wa dhu amalin bihi dhajura, na mwenye kazi kazi nyingi akhi, hamna time.
Hana raha nayo,
Huyu yuko anatafuta kazi, maskini anatafuta, na walikuwa na kazi is not happy.
hana raha.
Wa rabbul mal fi ta'bin, alikuwa na pesa utamkuta anataka aongeze tu yeye pesa, hatulii, usingizi hapati.
Allahu akbar.
Wa fi ta'bin man iftaqara, na ukuwa na ufakiri shida, anataka mali.
Mwenye ufukara.
Hadhi hayat an-nas, haya ndio maisha ya wanadamu.
Allahu akbar.
Wa dhul auladi mahmumun, mwenye watoto wingi, ya nitawalisha vipi mimi hawa, sikukuu hiyo imekuja.
Ana mahamu magham. Allahu akbar.
Wa talibuhum qad infatara, kuna mtu anaomba moyo wake umepasuka, anataka mtoto mmoja tu hana.
Kaenda mashariki na magharibi.
Wa man faqada aljamalu shaka, kila mmoja jamii, mbona sura yangu baya, mimi niko hivi. Mwenyezi Mungu kaumba, ewa,
Mikorogo, mikopo.
anaona kwamba hana uzuri yeye, hana jamal. Waqad yashku man buhira, na kuna wengine Mwenyezi Mungu kawapa maumbile mazuri lakini bado anashtaki. Wayashqa almar'u munhaziman wala yartahu muntasira, alikuwa kashindwa, kwa nini mimi nimeshindwa? Wa idha intasar, bado anashtaki.
La ilaha illallah.
Yani unaangalia mwisho anasema shukatun ma lahu hakamun, watu wanashtaki tu, hakuna mwenye kuwa hukumu. Siwa alkhasamaini in hadhara, kama ndio waletewe kadhi watu wawili aanze kuwa jaji.
Allahu akbar.
Mwisho anasema fahal haru ma al-aqdari am hum hayyaru al-qadara.
Allahu akbar. Je, wao wanakwenda sambamba na qadari?
Au mpaka anasema vipi watu hawa
Wameshangaza qadari.
kila ulichopewa wewe sicho.
Allahu akbar.
Sasa tunarudi katika furaha, lakini alqaida hina khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin,
Allahu akbar. Tulizana.
pokea hii aya Qur'ania aliambiwa Musa alayhi salam, khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin.
Allahu akbar.
Hakuna raha katika dunia, raha, lakini furaha huenda kupatikana, kwa sababu ukitoka na hili unaingia na jingine. Hiyo ndo raha sasa, mitihani.
Allahu akbar.
Lakini furaha inatakiwa iwepo, kwa sababu kila mtihani lazima usuluhishwe unavyotakiwa,
Ndio maana hapa nakuja swali muhimu sana Sheikh Muhammad, kwa nini katika enzi hii ambayo tunaishi sisi, yani wakosefu au washtaki wakosa raha au furaha wamekuwa wengi?
kwa sababu hawachukui zile asbab as-saada.
Mtu kitu kidogo tu kienda kikamkera. Inafika mtu lazima nafsi yake aisemeshe kwamba ya nafsi, wewe nini kinachokukera? Ajue, aisemeshe nafsi yake. Unajua Sheikh Rashid, sisi binadamu tuna tabia na hii ni common. Unalahadh kwamba unaendesha gari unakwenda zako Al-Amarat, unakwenda wapi, uko peke yako. Huhisi kwamba unaisemesha nafsi yako?
Sana sana,
Tkallam nafsak. Inategemea barua gani unazipeleka katika nafsi yako,
na
ima silbi au ijabi.
ndio viungo vyako vitataharuki kwa mujibu wa fikra.
What you telling, what you saying to yourself.
Unaiambia nini nafsi yako?
Ndio unapokuja ukaenda wewe unakuta kimya katika gari umekaa tu, basi utaanza, mimi mbona niko hivi? Lesha na kadha. Unakuwa unaihujumu nafsi yako, unapeleka bad impression. Bainama bilaks unaweza ukaisemesha nafsi yako kwamba akhi, unasema akhi, ukijiangalia katika kioo unasema mashaallah, ana ajmal wahid, Mwenyezi Mungu kanipa umbile hili, nani mzuri kama mie?
Subhanallah. Allahu akbar. Yule mmoja anasema alifanya kama testi vile, akionyesha kwamba hata miti inaathirika kwa maneno. Anasema alikuwa na maua mawili, moja analitemea mate analitusi asubuhi, na moja analisifu, hili likamea vizuri, likastawi vizuri, hili likawa linadorora mpaka likafa.
Sahih. Sahih. Fa furaha Sheikh Rashid hakikatan ni wewe, ni mwanadamu wewe. Vipi una deal na maisha yako na vipi una deal na situations zinazokutokezea katika maisha yako. Leo mtu uko barabarani, basi mawqif, yani action moja tu inaweza kukukera mpaka ukafika nyumbani ukaanza kuwahujumu watu wako. Ya akhi, hadi ndio mmoja anasema ya akhi, atfi'u muharrikatikum, switch off your engines.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hey, yani المحرك هذا يا اخي mashine uko utaiwasha 24 saa basi itachoka. No, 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 cool down, cool down.
Allahu akbar. Ita overheat.
Hey. Ndio mara nyingine unapokuja na watu mathalan, kaja kakasirika kahamaki, ya akhi, hata Rasul fi alhadith, ukiwa mtu ghadban anakuambia fa
Amekupa tiba na mkaa chini huko umesimama kaa na au katawadhe.
hey, kaa chini, tulia. Unajua most, tusitoke katika maudhui ya furaha, jua kwamba any decision utakuja kuichukua katika hali ya ghadhab, basi it's wrong decision.
Usichukue uamuzi wakati wa ghadhabu.
Tarbiyat nafsi, nataka binadamu atulie, atfiu muharrikat. Sometimes you need to show off the engine. Emotionals, kila kitu wewe unakwenda kwa atifa tu. Inafika hii akili, kwa sisi tumepewa, tulizungumza sisi hapa Mwenyezi Mungu.
Naam, ndio.
Akili lazima itumike mara nyingine katika masala ya kuleta. Unajua vile vile masala ya furaha haiendi daima na emotional na hisia tu.
Hisia,
Mara nyingine wewe lazima upatikane utumizi uamuzi mzuri ili uishi katika furaha, utumie akili.
akili, akili, akili.
Utumie akili uzuri kwamba hili jambo je linafanyika. Sasa sifa zote Mwenyezi Mungu alizotupa lazima tuzihudumu katika furaha ya mwanadamu.
Ndio maana hata katika tunapozungumzia swala zima la talaka limewekwa mikononi mwa mwanaume kwa sababu ya hisia za wanawake vile vile zinakuwa zipo karibu sana na kutamka lile ambalo
Jazakallah. Jazakallah. Sheikh Rashid, huenda pazia katika nyumba likaleta ugomvi ikasababisha talaka.
Allahu akbar, pazia
Pazia tu. Yani leo watu wanataka kushona pazia, sasa mke anataka liwe refu lakini mume anataka liwe fupi. Kwa sababu likiwa refu sijui litaficha masofa. Sasa limeanza pazia, lakini sasa utasikia ewa wewe tangu hapo mimi toka lini ukaniheshimu rai yangu? Unaona ikaanzia hapo.
likaanzia hapo na sheitani akachochea.
Yule shando anatafuta hizo. Sasa nyumba kama hizi kusema kweli, yani la, wewe kama ni mwanamume basi you should respect. Lazima uhtaram. Isma.
Sahih.
Ya khatara kuna tofauti baina hearing na listening. Wewe unaweza mtu akasema tu, lakini la, kuna tofauti insat, listen.
Sharai insat.
Tuwe wazuri wa kusikia.
Kama inavyozungumza Qur'ani, wa idha quria al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu.
Mnafahamu Sheikh? Fastami'u lahu barakallahu. Ma'ana. Fal akhi subhanallah, واحد عجبني قال إنما جعل لي لسانا واحدا لأتكلم قليلا وأذنين لأسمع كثيرا.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema
Wazi? Nimejaliwa ulimi mmoja nizungumze kidogo tu, lakini mashikio mawili mpate kusikia sana. Kwa hivyo hivi ni viungo, kusema kweli ni الحياة ما مستاهلة أحيانا، بعض الأمور ما تستاهل، haihitaji ugomvi.
sahih.
Mwenyewe mara nyingine Sheikh Rashid unaweza ukasuluhishwa dakika 5 tu. Tatizo letu sisi au tatizo la watu wengi hutokezea mushkila likatupa mgongoni, tatizo la pili likatupa mgongoni, fatarakamat almashakil, yakaja likapasuka bomu, Mnapokuja nyinyi mkagombana, basi mnakumbuka kila zile siku zilizopita, unakumbuka siku ile la tatizo limetokezea, lisuluhishwe pale pale.
Inaanza kuchimbuliwa sasa.
Yote haya yanarudi katika kivuli cha furaha ya mwanadamu, kwa sababu kwa una furaha hata decision zako unaweza ukazichukua zikawa nzuri.
Hapa ndo nakuja katika nukta nyingine muhimu kabisa, ni sababu zipi ambazo labda zinaweza kumpelekea mtu akafikia katika kilele cha furaha
Naam, barakallahu fik. Nini, ili kwa sababu tusitoke mara nyingine, unajua topic ya furaha huenda ikakutoa nje.
kubwa kubwa? Naam.
Tumekubaliana kwamba fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Hili jambo la kwanza ulichopewa.
Kubali na uliopewa na Mwenyezi Mungu na kuwa mwenye kushukuru.
Anasema kuna sababu nyingi, lakini hapa labda tulakhas kiasi ya sababu sita
Allahu Akbar.
za haraka haraka.
Ndio.
Anasema la tamudda al-ain wala tuqarin nafsak bil akharin.
Aha.
Daima daima usijilinganishe wewe na watu wengine katika furaha yako.
Kun anta.
Kuna anta, kwa sababu wewe ni mzuri, lakini kuna wengine wazuri kuliko wewe. Wewe una kazi, una mshahara, kuna wengine wana mshahara mzuri kuliko wewe. Wewe una nyumba yako alhamdulillah, lakini kuna watu wengine wana nyumba nzuri kule wewe. Ndio maana sasa la pili, thamin ma tamlik, kile Mwenyezi Mungu alichokupa basi kithamini vile vile,
Kifanye kama ni jauhara.
jauhara, kwa sababu huenda wewe ukawa umepewa kitu, yule mwenye kuishi katika nyumba kubwa pengine hana. Ndio mara moja, yani katika nchi fulani nimesikia kisa kwamba alipita mmoja na gari yake maskini na dereva wake kakaa nyuma, kafungua vioo, anataka angalau apate upepo mzuri hivi. Basi akapita hivi kidogo kidogo, akasikia watu wamekaa nje wanasema, ndio wenyewe hao bwana, wana pesa hao, hawatushughulikisi, maneno chungu nzima.
Allahu Akbar.
Basi akamwambia dereva wake, hebu simama kidogo. Akateremka, akaa nao, na watu ghalaba, yani nas ala qadum. Akaambia nyie mashallah mna watoto? Akasema alhamdulillah arba. Akasema ana ma indi, mimi sina mtoto, sipati mtoto.
Allahu Akbar. Moja hilo.
Basi nakuomba ya nipe mtoto wako mmoja. Akasema la, sasa mmoja tu, na mimi naona nina pesa zangu, nina mali, ataishi, usimwogope. Akasema nikupe mwanangu la.
Ona wewe, ona wewe.
Akamwambia vipi wewe mafigo yako anafanya kazi? Akasema alhamdulillah. Akasema mimi naishi kwa figo moja tu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Akapanda gari yake akaenda zake. Thamin ma tamlik, yathamini Mwenyezi Mungu aliyokupa.
Hapa Sheikh Muhammad, kama unataka kuniambia unayoyamiliki yafanye yawe sababu ya furaha yako
Bidhabt. Hizi ndo asbab, hizi ndo sababu ambazo zitakufanya wewe uwe you have the happiness na furaha.
na furaha.
Zingatia, yazingatie. Usilinganishe na watu wengine. Mwenyezi Mungu kawazaa al-arzaq, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq.
Sahih.
Mwenyezi Mungu kawafadhilisha watu.
Hukatazwi kutamani kuboresha maisha yako.
Taban lazim unatamani, lakini sasa ile mukarana, wajhi almuqarana shويه inaweza kukupeleka mbali bila sewa.
Naam. Naam.
La tatu, ilaqat jayyida dafia. You should have good relationship with others. Yani uwe urafiki la katika aila, usiwe basi jaf ukawa wewe uko peke yako tu, wewe rai yako wewe tu.
Na urafiki fulani. Mtume anasema almu'minu ilfun ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf.
Jazakallah khair, barakallahu fik,
Muumini ni mwenye kuzoea, hana khairi asiyozoea wala asiyozoeleka.
ahsant ahsant. Ili uwe na furaha, basi hadithi hiyo ya Mtume SAW sallam moja kwa moja inamgusia mtu,
Allahu akbar.
kwa sababu binadamu ni maftur bil yani ijtimai bifitratihi.
Bifitratihi.
Hata khitab zikija, ayuha nnas ayuha almu'minun,
Naam. Aywa. Kwa jamii.
huwezi. Inma yaakulu dhibu min alghanami alqasiya.
Allahu akbar.
Hata Ibilisi akitaka kukuhujumu Sheikh, hata alikuwa na ashab alkhairin, ashab watu wazuri, wakimnasaha basi maa alladhina, jazakallah.
Wasbir nafsaka ma'a alladhina. Allahu akbar.
Unaona mambo hayo? Kwa hivyo alaqat jayyida wa dafia, nas hawataki watu wewe, la, wanataka watu ibtisama, kalima tayyiba,
Allahu akbar.
ala alaqal, yani wasisikie kelo lako kama huna jema la kuambia.
Aha, ikiwa hauna zuri la kusema
Huna zuri, basi angalau usiwakere. Almuslimu man salima almuslimuna, barakallahu fik, saada,
insani hiwedi. Sahih. Wasalimishe wenzako, wacha na furaha zao.
jazakallah khair. Lakini tusisahau aljanib arruhi,
Imani.
Aqida.
Hakuna saada, ma fi haya bi haya jafa, kujikaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii nafsi mafturi, yani fitrat al-insan, yani kullu mauludin yulad ala fitra, lakini tara inategemea maisha vipi ndio yakakuharibu.
Naam.
Kwa hivyo aljanib ar-ruhi ni rakam wahid katika saada al-insan. Ala bidhikri llahi tatma'innu al-qulub fa inna lahu ma'ishatan danka.
Waman a'rada an dhikri
Hii top.
pata maisha dhiki. Allahu akbar.
Kwa hivyo unaweza kumkuta mtu wa shekha ana khairati dunia, lakini bado ma murtah, liana aljanib ar-ruh mayit, bado roho yake haina.
Tafshani tafrani.
Kama tulivyokuwa mwili wako unaupa chakula ukanenepa, basi roho ina chakula chake,
Naam.
akili ina chakula chake.
Sahih.
Mambo haya ni jiddan muhimu ili wewe urudi katika happiness triangle, au uwe insan una furaha katika maisha yako. Sababu kama hizi,
Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub waman a'rada an dhikri
fa inna lahu ma'ishatan danka. Kwa hivyo aljanib ruhi, upande huu wa ruhu hii kuitakasa, tazkiyat an-nafs, ndio ile qad aflaha wa qad khaba man dassaha.
man zakkaha man dassaha.
Ni utulivu wa nafsi shekhe, hiyo peke yake ni furaha ya maisha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwani zamani sisi wazee wetu walikuwa wamekaa barazani kule Afrika, hajui nini kesho atakula, lakini anatabasamu, amekaa anazungumza jokes.
Wala shughuliki
Nafikiri umewahi kuona mambo haya.
sana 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 sana
Hapa sasa hivi mishahara watu nenda watu rudi, tunapata tunalipa, lakini zamani kesho hajui atakula nini, lakini tunasema akhi murtahin shiyab awal, ma sahih?
nafsi.
Aiyo.
Unaona Sheikh Muhammad, tuende katika mapumziko turudi tena inshallah taala.
Jamil jamil jamil,
Tuni radhi. Mpendwa mtazamaji, bado nafikiri labda Sheikh Muhammad anafika katika sababu ya nne na kuna zingine nyingi ambazo watazungumza hapa inshallah taala, lakini pia baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo, remote control yako usiache ibadilishe channel, baki na channel yako pendwa kabisa, channel Istiqama inshallah taala. Jazakallahu khair.
jazakallah khair,
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji wa channel pendwa, tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili nzuri kabisa, bado tukiwa tupo na Sheikh wetu mzuri kabisa, Sheikh wetu Muhammad. Asalamu alaykum Sheikh, karibu tena Sheikh.
barakallahu fik. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsant ahsant, jazakallah khair.
Sababu zinazowapelekea watu kuwa na furaha, Allah anifurahishe mimi na wewe na mpenda mtazamaji duniani na kesho akhera.
Naam, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Sema amin. Naam, bila shaka.
Kila mmoja anatafuta furaha. Furaha na furaha, furaha kama tulivyosema, furaha tunatakiwa tuna furaha daima.
Allahu endelevu.
Huzuni ziko, lakini huzuni muda muayyan inaondoka, lakini turudi katika furaha zetu.
Naam, Allahu akbar.
Lakini ni vigumu sana kwamba mtu wewe 24 saa una furaha, lakini ujitahidi kwamba isikuponyoke.
Nakumbuka hapa maneno ya Bilal ibn Rabah al-Habashi, Sheikh wangu, alipokuwa akiteswa katika siku ya joto kali, akiwekewa jiwe zito kifuani, akaulizwa uliwezaje kustahamili adhabu kama zile ewe Bilal?
Naam, sahih sahih sahih,
Akasema, nilichanganya utamu wa imani na uchungu wa maumivu, utamu wa imani ukashinda uchungu wa maumivu.
بالفعل فكوا صحيح. Allahu akbar, bilfi'l bilfi'l bilfi'l.
Allahu akbar. Naam.
Fatukiendelea Sheikh Rashid katika sababu ambazo huenda zikamfanya mtu awe na furaha, wanasema yakun lak mashru' fi alhaya, you should have a goals. Yani katika maisha yako lazima uwe na hadaf, uwe na malengo fulani katika maisha, kwa sababu mwenye kuishi haya, wanasema kwa Kiarabu haya tafiha, kulala na kula tu, maisha ya ovyo, huyu atakuwa hana furaha, kwa sababu time yake itakuwa haitumiki.
Lengo au malengo, naam. Ovyo tunasema.
Na kuna vijana mpaka sasa hivi tunawajua hawajui wanakwenda wapi,
Taihin.
taihin lakhbata, karuka huku kenda huku.
Allahu akbar.
Ukimuuliza nte wash alhadaf min alhaya,
Hana jibu.
akul li an anam anam akul, hivyo tu. Kwa hivyo lazima uwe na risala, uwe na hadaf, uwe na mashruu, سواء كان داعي يا أخي مساعدة الفقراء.
Nile nishibe nilale.
أنت مربوط بهذا الكون،
Kuwa na athar.
wewe ni part of katika maumbile ya mwanadamu subhanahu wa ta'ala. Wewe ni mmoja katika, lazima uwe na hadaf katika maisha,
Lazima uwe na uwepo wako.
lazima uwe na uwepo wako, you exist. Unafahamu? Kwa kuishi bila kuwa na Malengo fulani. Ni shida sana. Wewe lengo lako kuingia peponi, fanya kazi.
Sahih. Wama yulqaha.
Sasa wewe ukija ukiteremka chini kuifanyia kazi pepo, basi musaadat alfuqara walmasakin wa amal alkhair, nasi yashufuku fi almasjid.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwani walikuwa hapa duniani tunawachagua ili wawe ma leaders, watu waongozi, ni watu gani? Mubadirun, almubadara, wenye mubadarat tunaoita sisi proactive, kwa sababu kuna tofauti baina active people na proactive people.
Sahih. Wanaojitolea muhanga wanasema.
Jazakallah khair. Kuna mmoja huenda akawa yeye mashallah anajishughulikia, anafanya riadha hodari, lakini akivuka marhala akawa anawatazama wengine, huyu ndo mwenye kutafutwa, huyu ndo minal mubadirin. Kun mubadiran. Rasul sallam alipotoka Makka akaenda Madina, jambo la kwanza alifanya, si angefika tu, akha baina almuhajirin wal ansar.
Hilo litawapelekea wao kuwa na furaha.
Jazakallah khair. Hapo ndo leaders wanavyofikiri. Si angefika tu akaunda dola,
Kwanza umoja, kwanza upendo, kwanza amani, kwanza utulivu.
alikuwa na hadaf بالضبط. Fa moja katika sababu ni muhimu kwamba yakun lak hadaf fi alhaya. La mwisho ni muhimu, si la mwisho taban, ziko sababu nyingi. Kabir dimaghak.
Kuza akili. Hili nataka ufafanuzi mkubwa Sheikh Muhammad.
Kuna mmoja aliulizwa, yani kaishi na mke wake masha Allah, yeye umri wake miaka 80 na karibia.
Allahu akbar.
Akaulizwa, masha Allah, muda gani sasa hivi ushakaa na mke wako? Akasema takriban 60 sana, hamjaachana, hamjagombana.
Masha Allah.
Lesh, kwa nini? Akasema kabir dimaghak,
Kuza akili.
kuza akili. Kuza akili katika ugomvi, kuza akili katika kila kitu. Yani sometimes you need to think out of the box, wanasema.
Sahih.
Ukiwa utaingia katika mushkila utakuwa wewe part of the problem.
Tena Sheikh. Tena. Ukiwa
Kama kuna mushkila na wewe utaingia ndani yake ukavamia, you will be part of that problem and you cannot solve it.
utajitumbukiza na huenda usitoke tena.
Usitoke tena, ukatumbukia mle mle.
Ukawa ndio
Jitoe. Au try to think how I can solve it. Jaribu tizama kwa astaghfirullah alazim.
mimi kama mwanafunzi wako Sheikh Muhammad, huwa na haraka napenda kuifanya, labda itamsaidia vile vile mtazamaji.
Nitaalam minnak ya akhi. Naam. Naam.
Kuna haraka napenda kuifanya
Jazakallah khair. عشان خاطرك. عشان خاطر نفسك.
kwa ajili ya nafsi yako
Unajua usiku unapokuja ukavuta mto pilo ukaweka usingizi. Watu wengine wanachukua saa mpaka au masaa mawili.
mpaka alale.
Wengine la hachukui time. Rasul sallam katika hadithi aliyokuja, yani mubashir bil janna Hurqus bin Zaid as-Sa'di, kwamba alisema yadkhulu alaykum al-ana rajulun min ahli al-janna, kisa maarufa.
Sahih.
Ibn Umar akasema akhi, nani huyu? Siku ya kwanza, ya pili, huyo huyo kaingia. Akasema huyu anafanya kazi gani huyu?
Mfatishi.
Mpaka tena ukija ukiangalia hadithi mwisho, akastadhafa, akamtizama, akaona hakuna kitu kikubwa sana anachokifanya.
Hamna kipya huyu, labda yeye anafanya kuliko yeye.
Ndio akamwambia kile kisa, akamwambia bwana, nini wewe unafanya? Akamwambia ma huwa illa ma raaita. Akasema la, lakini akasema sasa inma awi ila farashi la ajidu fi nafsi hajatan min almuslimina hiqdan wala ghillan wala hasadan.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Anapokuja mimi nikavuta mto wangu, sina hasadi na mtu, sina chuki na mtu, sina ugomvi na mtu.
Allahu akbar.
Khilafat zipo, ikhtilafu wijhat nadhar la yufsidu bilwidi qadhiya.
Sahih.
Watu watakhtalifiana na ala fikra, ndio maana tukaambiwa wa amruhum shura bainahum.
Mufti Menk anasema kupatana, Mufti Menk anasema kupatana sio sharti urudi naye kama zamani, patana naye tu.
Ewa, jazakallah khair, barakallah fik. Huwa shahid ala kulli hal, shekhe, yote tukiyazingatia haya mambo inatosha kwamba mimi niishi katika maisha ambayo yataniletea utulivu wa nafsi.
Fi nihayat mataf, wewe ndio utakayepata faida.
Falidhalika wanasema yani happiness is individual journey in your life, ni safari yako mwenyewe. Tatizo moja huenda likatokezea katika family, wengine likawa ni fundisho wakalichukua vengine wakajifundisha wakafurahia nalo, bainama mwingine akajalia ni uhasama, ikajalia tendo muqata, ikajalia kufikishana katika mahakim. Tukio lile lile inategemea vipi
Chukua, umelipokea.
umelichukua. Aiwa. Kwa hivyo jaribu. Unajua katika neema kubwa Sheikh Rashid, hapa tuwafundishe watazamaji kitu kimoja kizuri. Lazima kuna kitu kinaitwa freedom zone.
Freedom zone.
Freedom zone au eneo la uhuru.
Jazakallah khair. Hili Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu miza, hakuwapa labda pengine wanyama au viumbe wengine. Kila kitenjo au tukio utakaloliona unaweza ukaja ukafanya kitu kisha matukio yake huenda akawa ni mazuri, mabaya, inategemea wakati uliochukua nafsi yako ukalihukumu lile jambo. Sio, umenifahamu hapo?
Baada ya kutokea.
Ndio kuna circle hivi imechorwa, see, do, get. You see something, unaweza ukaona kitu ukachukua action, pengine nzuri, pengine mbaya, you will get the result. Kwani Sheikh Rashid ndio anasema jazakallah khair, matukio ya maisha yetu is a result of our actions.
According of to your reaction.
Ile freedom zone binadamu unahitajia, huenda ikawa ni dakika, kaja mtu umeona tukio bup, basi huenda ukahitajia dakika, pengine 5 dakika, pengine saa, pengine yom. Don't judge. Atakuja mtu kwa kitu kwa kisa akakuletea, subiri kidogo, khalini asma min taraf athani, subiri, usitoe hukumu, usireact. Hii miza Mwenyezi Mungu kakupa, itumie.
Mbona Mwenyezi Mungu hawajaji watu pale pale katika ahkamu zake?
Freedom zone. Jazakallah khair, barakallahu fik, walillahi almathalu al'a.
Anawapa fursa na wanaendelea.
Falidhalik freedom zone jamani itumiwe ili tuepukane na mashakil mengi. Sheikh, nitakuuliza kitu, kwani unadhani watu wote au watu wengi au watu wote waliofungwa katika jela sasa hivi wakahukumiwa wote ni makatil?
Wote ni watuhumiwa, wote ni
Wrong decision, one mistake. Alikuwa mtu mzuri lakini hakuchukua ile freedom zone, aliona kitu bup,
Akachukua hukumu kwa mkono wake.
akahujumu kwa mkono wake, kaingia nyumbani kakuta viatu havijui vya nani. Mnafahamu sijui?
Sana.
Kaona mawqif. Tutumie freedom zone katika maisha yetu, tutaepukana na mengi. الوقت هذا ضروري. Pause, tulia.
In kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab.
Jazakallah khair. Ahyanan tahtaj, kwa sababu fast reaction ile huenda ikawa mara nyingine itakupeleka mbali, na neno asasa, neno likisha kutoka mara nyingine halirudi tena, kwa sababu huenda mara nyingine kuna maneno mengi basi yazuie.
Unyamaze. Allahu akbar. Tena. Sasa Sheikh Muhammad, hapa nakuja swali moja muhimu sana na ni muhimu sana katika kipindi chetu. Je, furaha inamaanisha ya kwamba mtu wake hapitii mitihani?
Binadamu toka kaumbwa, Sheikh Rashid, kuna hata baadhi ya ulama wanasema la tarkabunna tabaqan an tabaq, ukitoka hili wewe utaingia lile.
Allahu akbar.
Madhali unaishi katika ulimwengu huu basi wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat lakini wabashir sabirin.
Waqsimna al-amwal wal anfus. Allahu akbar.
Kwani mitume hawakupata mitihani Sheikh?
Utapata mitihani.
Ya mitihani walipata mitume, si hata hatuwezi hata kuisubiri. Pigwa, tukanwa, Ayub.
Allahu akbar. Mfano mmoja Ayub, mfano Yunus kumezwa na nyangumi.
Lakini je, hali walikuwa na dhiki ya maisha au walikuwa na dhiki? Nani katika sisi ndio akasema bwana mitume walikuwa hawaishi katika furaha? La, masala tofauti baina risala, kufikisha risala inawatosheleza kwamba furaha walikuwa nayo, qulubuhum muttasila billah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Allahu akbar.
Sheikh wangu, furaha gani nzuri zaidi unapokuja wewe ukasujudu ukahisi ladhatul munajah?
Allahu akbar.
Tofauti kubwa Sheikh Rashid, unapokuja ukaweka wewe paji lako kichwa chako chini ukasujudu, ukaja ukavuta ile subhana rabbiyal a'la mara tatu mara tano ukavuta, na baina mwingine akawa unamsikia tu subhanallah, hata haisi hamna khushu.
Haelewi anasema nini
Kwani farq
kubwa. Sasa
ile yote inatokana na utulivu wa nafsi.
Sheikh Muhammad, kulikubali hili ya kwamba furaha haimaanishi kwamba mtu wake hapitii mitihani peke yake ni ilmu tosha kumwacha mtu ana furaha,
Naam, jazakallah khair, barakallahu fik.
sababu atakubali hili na atakubali hili.
Kwa hivyo ndo tukasema mara nyingine tusighururike tukaona watu masha Allah alaihim aishin fil qusur, fa na'taqid kwamba bwana nyumba ile bwana la hawana shida wale,
Oh.
raha tupu pale, furaha tupu. La, ma shart, raha huwepo, lakini mumkin mafi saada, hakuna furaha. Na alhamdulillah ni kitu kizuri ikiwa itapatikana furaha na raha, hadha almurad.
Allah Allah, kweli.
Lakini sasa vipi wafikie furaha na raha ziwe endelevu?
هذا
Salama alqulub,
بس سلامة القلب وكبر الدماغ
kuza akili.
بس.
Jamaa mmoja alikwenda kumshtakia mtu akamwambia, mimi kila nikilala
نعم
wana vipi watu wanafanya maisha very simple.
نعم،
Anasema Sheikh, mimi kila nikilala napata hofu. Hofu inakutokea wapi?
سبحان الله،
Nahisi kama kuna mtu anafurukuta uvunguni na ikiwa na hofu.
الله أكبر. شوف،
Akasema hali yako inataka 1 2 3 4 5 na inatakiwa ulipe pesa nyingi sana.
سبحان
Akamkimbia. Akampata mtu mwingine, akamwambia Sheikh, mimi tatizo langu ni kadha kadha kadha. Akamwambia tatizo lako si chini ya uvungu, uza kitanda lala chini,
الله، nenda huko huko
uza kitanda lala chini,
بالضبط. Usilale, ondoa uvungu.
ondoa sababu za
Jazakallah khair. Ndo mara nyingine shekhe, barakallahu fikum, umenikumbusha kitu kwamba chochote kitu ambacho kitakuletea matatizo, shekhe, ya bab lijik min rih sid wastarih شيابنا كذا يقولوا صح؟
sahihi. Unajua wenzangu sasa hivi wengi nao ishi nao wameshajua neno uza kitanda lala chini.
ايوه نعم، jazakallah khair. Bia environment yoyote ambayo itakutoa katika utulivu wa nafsi, get out from it, pull yourself.
Sahihi. Kwa nini ubebe kitu kama furushi la dobi
Jazakallah khair. ليش؟ في النهاية هذه حياتي، هذه سعادتي أنا.
hivi? Unaridhika Sheikh Muhammad, leo yako iwe kama kesho yako na kesho kutwa na
بالضبط بالضبط. أنت yani unajua anaweza kaja mtu akaleta jokes, akaleta hadithi za kuchekesha, lakini mimi nisicheke.
unamwona mjinga wajuzi
Ewa. Nitacheka kwa sababu mimi ndo nina zile feelings za kucheka. Unafahamu sio wangu? Kwa hivyo masala kama nilivyokuambia, masala ni utulivu wa nafsi Sheikh, na vipi unailea nafsi katika kupata furaha ya maisha.
sana. Kisa kizuri unacho Sheikh.
Jamil, ili kuonesha kwamba furaha ni endelezo ya safari ya maisha. Happiness is the journey, not destination. Asije mtu akaona kwamba maana ya akhi arid artah, arid akun said laman akhadh taqawud ala umri 60 sana.
Allahu akbar.
Ndio unakumbuka ile happiness triangle tukasema sijui miaka 20, miaka 40 watu wafanye kazi hapa ili wapumzike. Watu wasifahamu kwamba sasa hivi sisi tule hapa tabu, tuwe tuna shida. La la la. Happiness is life journey.
Ya akhi, Mwenyezi Mungu atuandalia pepo Sheikh Muhammad. Kwa nini tukataza sisi tuona pepo hapa?
Barakallahu fik. Ahsant. Rabbana atina fi dunya hasana, ad-dunya hiya tara mazra'atu al-akhirah.
Hasana wa fil akhirati hasana.
Mara kulikuwa kuna mfalme Sheikh akitembea yeye na hichi kisa wenyewe wanakiita the members of 99 Club. Kisikiliza uzuri mtazamaji, kisa mashhura, yani members of 99 Club. Kulikuwa kuna mfalme yeye na waziri wake wamepita hivi, mfalme mashallah akapita katika maeneo eneo akitembelea, alikuta kuna kishamba kidogo hivi, mkulima na mke wake na watoto, masha Allah, farah, wamefurahi, wanacheka. Akawatizama hivi, kisha akamuuliza yule waziri wake, akamwambia subhanallah ya akhi, angalia wale hali yao ilivyo, yani kwa hali yao ya umasikini, lakini furaha tumeihisi sisi tunapita njia,
Allahu akbar. Kama wametutumia furaha.
lakini mimi nilokaa katika mapalace na katika nini, ya akhi, mbona sina imefurahi ile? I don't have that happiness.
Allahu akbar.
Waziri wake akamwambia yes, they are not member of 99 Club. Akaambia wale si wanachama wa ya club ya 99.
Wa klabu 99.
Kif yani? Akamwambia give me 99 golden coins, nitakupa jawabu. Naomba unipe coins hizi shilingi za dhahabu, lakini ziwe 99.
Pesa za chuma. Sheikh.
Unataka kufanya? Akaambia wewe nipe tu. Alafu akaambia jawabu nitakupa baada ya miezi 6, sio sasa hivi.
Allahu akbar. Inna Allaha ma'a as-sabirin.
Sasa الشاهد هذا yani الking ana hamu ya kujua huyu jamaa atafanya nini. Walipofika akampa koba zima, akachukua huyu waziri akaenda mpaka pahala wanapoishi wale, akaweka ule mkoba chini ya mlango wao, wakano ini hizi hapa. Akarudi baba mtu yule mwenye furaha, na atoka asubuhi anaamka anakuta mashallah Shanta hivi begi kulifungua limejaa mashaallah mashilingi.
Mashilingi ya dhahabu.
Subhanallah, anaangalia kaona, vuta ndani, peleka ndani, mwaga. Sasa hazijui ngapi, akaanza kuhesabu sasa. 1 2 peke yake, 1 2 3 99. Akasema ya 100 iko wapi?
Ona binadamu.
Akamwita mke wake, ya akhi, mashaallah, hebu hesabu. Kaambia hizi 99. Akasema hata
Kuna moja imepotea.
round figure, kwa nini itakuwa 99? Unaona binadamu watoto wake, hebu hesabuni.
Tatizo.
Wakahesabu, baba hizi 99, hata mpaka akakinai baba mtu kwamba kweli ni 99. Sasa akaona hapa, akazibana zile, akashughulika sasa kuitafuta ile ili zifike 100.
Moja.
Ugomvi sasa, vipi mimi nitafanya golden coins, nenda huku rudi huku.
Allahu akbar.
Bibie nyumbani akaanza, pesa hizi tunazo, hatuwezi kutumia. Alivyoona hivi mumewe akachukua mbili akazipunguza, akaenda
Kazificha.
akatumia.
Katumia.
Anaona mbona huyu
Naam, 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 naam.
yule bwana kila baada muda anazihesabu zile.
Allahu
Alipokuja sio akazikuta ziko 97. Oho, tempa zikapanda upe, ziko wapi? Mbona zimepungua? Yeye yote yuko anatafuta ile moja kule, kasisahau hizi, na sasa hivi zishapungua tena. Ugomvi ukaanza katika nyumba, rabsha zikaanza.
Allahu.
Alivyorudi yule mfalme na waziri wake, akaitizama ile nyumba, akamwambia, mbona sioni tena ile furaha ambayo niliikuta kwa famili hii, sioni mtu hapa. Na ulifanya nini wewe zile mali ulizochukua coins?
Coins.
Akamwambia sioni ile furaha, sisikii tena, hawapo mbele yangu, bilaks naona kama kuna.
Hawapo mbele yangu.
Akamwambia yule waziri, akamwambia naam, sasa hivi hawa they are member of 99 club, nishahakikisha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mfalme akamwambia unakusudia nini? Akamwambia 99 club members, they are not using the 99 coins and they are just running behind the one.
One coin.
Unafahamu kwamba hawatumii zile neema au zile coins waliokuwa nazo, wakafurahika nazo, wakastarehe nazo, bainama wamesahau, wakawa sasa hivi wanafukulizia ile moja waikamilishe,
Na. Allahu akbar.
wakajiharimisha na neema, wakajiharimisha na kadha.
Unataka kumwambia nini mtazamaji kupitia kisa hiki Sheikh?
Kisa hichi kinakwambia kwamba happiness is life journey not destination. Bimaana ala anno utulivu wa nafsi na furaha ni safari ya maisha yako.
Ni safari.
Usije ukasubiri tena mpaka ukawa sema ukawa mtu mzima. Safari ya maisha milele ni nyingine, unaitengeneza kwa kujikaribisha na Mwenyezi Mungu, na kule ndio maisha milele.
Na
Lakini hapa duniani jaribu uwe una furaha kila wakati, kila siku.
kwa lugha nyingine usipe furaha sharti.
Hakuna masharti katika furaha. Jazakallah khairan.
Allahu akbar.
Barakallahu fik Sheikh Rashid, hapo ndio umehitimisha.
Usi.
As-saada ma mashruta, kwamba mimi nitakuwa nafurahi basi nikisikia joke nzuri, nitafurahi nikipata hichi. As-saada ma mashruta bi shay,
Ishi na ulivyo navyo na vifanya vya sababu ya furaha yako sasa hivi na kila wakati.
sababu jazakallah khair kila wakati. Kana watoto wako, angalia neema Mwenyezi Mungu alizokupa uzizingatie, wengine hawana. Idha aradta an tara ni'amillahi alaik unzur man huwa asfalu mink.
Allahu akbar.
Wewe una chakula, mara nyingine nusu ya kuku anatupwa, kuna mtu anamfuatia yule kuku uliomtupa wewe, enda akamle.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saha uliokuwa nayo, unasimama, unarudi, unasali rak'atain arbaa. Kuna wengine wanatamani wasali, lakini wanasali bil ishara. Wazi?
Sana.
Sijui kama kuna wakati, nadhani wakati ushamalizika.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Kuna mmoja na hadithi ya kisa anasema, wahad min al-aghniya alikuwa ghani tabarakallah, basi Mwenyezi Mungu akamjalia akaja akapata accident ya gari, dereva wake anaendesha, mke wake akafariki, mtoto akafariki, akabakia yeye na yule dereva.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sami'at hadha alqissa wahid Kuwaiti yadhkur. Subhanallah, ikabidi yule dereva ndo Mwenyezi Mungu akamtia roho ya imani, akawa anamlea yule, na maisuri alhala, ana pesa, millionaire.
Mashallah taala.
Asbah hadha ar-rajul biathar alhadith, accident ile akaparalyze,
Allahu akbar.
ikabidi mpaka juu ya kitanda ageuzwe.
La ilaha illallah.
Anao watumishi katika nyumba, aish masha Allah, lakini yeye paralyze mpaka ageuzwe. Mtu peke yake alikuwa anamwamini kulala naye ili usiku amtume yule dereva wake.
Amshughulikie dereva.
Anaeleza sasa, anasema subhanallah, anasema mara nyingine mimi nakuwa nikalie mgongo hivi, nataka nigeuzwe, siwezi nikataharak, na waashwa na mgongo, basi nakuwa namuita yule dereva, hansikii, kalala. Anasema alhaka indi bimilion,
Kukunwa kwa milioni,
basi anasema wake namuita hansikii, basi inaingia fikra, anasema nitapata nani sasa hivi mie aje basi aniondoe ile mwasho katika mwili wake, kwa sababu hawezi kufanya kitu.
nimpe milioni nikune haka mwasho. Allahu akbar.
Hadhi alhaya.
Allahu akbar.
Fama ma yaghtar alwahid, iqna bima indak, anta ghani bima indak,
Wewe ni tajiri kwa unayoyamiliki.
ulichokuwa nacho wengine hawana. Khaliki min almuqaranat, is'a, tamani, usitamani vitu vingine, tamani wewe unaona. Hapa ndo ghibta. Wadhih. Fa mujmal alhadith, yani Sheikh Rashid, kwamba sisi wenyewe binadamu inategemea vipi tunataka kuishi.
Tunaitengeneza furaha
Tunaitengeneza furaha kwa mikono yetu,
na tunajitengenezea karaha kwa mikono yetu.
kwa mikono yetu. Jazakallah khair. Jambo lile lile wacha lichukue katika mfumo ambayo lisikukere. Unajua vile vile mara nyingine tunajikera kwa sababu ambazo wenyewe tunajitaka. Ma mstahla dunia masawia.
Mimi naona kwamba nimeibeba dunia nzima kichwani, nitokeaje katika shimo hilo Sheikh, ili nianze upya baada ya kipindi hichi?
La hawla. Kubadilisha lifestyle. Ushafahamu? Kuna watu sisi wenyewe zamani taban, ukizungumzia kabla miaka fulani tulikuwa hatuko hivi. Tulikuwa papara papara tu. Kwenda kufanya hivi nenda hivi.
Sahihi, sahihi.
Unakereka, la la la.
Kuna haraka.
Lazima tuje tukae tutulie kwanza. Tuisemeshe nafsi, tuzingatie. Tutizame walikuwa wanaishi na sisi, tuangalie neema za Mwenyezi Mungu ambazo sisi tunazo wengine hawana.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin,
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
afanya hatua kubadilika.
Itafika wakati katika muda, unajua nitakwambia kitu, vipi unahisi mwanadamu kwamba tena khalas, yani idha kathurat al-akhta, yakizidi makosa yako,
Makosa ya kisheria, makosa.
kila kitu you don't focus, kwa sababu akili imeshughulishwa na vitu vingine, umeshughulishwa wewe kila kitu unaona si hicho tu, alafu tena ukawa tena umo katika midomo ya watu kwa ubaya,
Allahu akbar.
alafu al-ada you don't mataddi, you don't perform,
Hautekelezi ipasavyo
hautekelezi tena wajibu wako katika familia, nyumbani hauko sawa, kazini hauko sawa, nyumbani ugomvi,
kazini, ibada mbalimbali, huna unyenyekevu,
sala huwa tulia ujirudie. Unajua binadamu vile ulivyokaa wewe sasa hivi dakika tu basi ishabadilika alkhalaya li indak. Binadamu ni dynamic, ewa, kwa sababu ni falidhalika mabadiliko ni dharuri, التغيير مطلوب في الإنسان، ينبغي الإنسان يتغير.
chembe chembe hai. Ndio maana Mtume akatuambia katika hadithi ya Muhammad, labda kama utanisahihisha, anasema sallallahu alaihi wasallam, laysa al-imanu bitamanni.
والسلام.
Furaha ta furaha, unazungumzia furaha, sio utaitamani itakuja.
ولكن ما وقر القلب وصدقه العمل.
Wasaddaqahu al-amal.
Fa inafika time kwamba lazima utulie, ubadilishe maisha. Na walikuwa wamekaa tu pale pale hawataki kumove, au ndio wanakula hasara. You need to move. There's a certain time you need to move in your life. You need to change lifestyle.
Alafu umeishi maisha marefu katika hali hiyo hiyo, unataka kubadilika, lazima na ubadilishe.
La, haiwezekani. Haiwezekani. Jazakallah khair. Falidhalika ni fitra tabi'at al-insan kidha mutaghayyir. Na ya Mwenyezi Mungu kaumba hii kaunu al-majarat tasbah. La shamsi yanbaghi wala al-laylu sabiq wa kullun.
Laha an tudrika al-qamara wala al-layl sabiqu an-nahar fi falakin yasbahun.
Jazakallah khair. Ulisikia kitu kimekaa tu static?
Hapana, haraka wa fi al-harakati baraka.
Cannot. Baraka. Fa ndugu zangu tubadilike. Tubadilike. It's never too late. Narudi nikisema kwamba it's never too late.
Mimi na miaka 60 Sheikh, mimi na miaka 70.
Je, Mwenyezi Mungu kaandikia uhai inshallah, ish hayatak, ish lahdha. Wana mmoja ajabna anasema istamta Bishurbati alma, istamta bil akl litaakulha, istamta bikul haraka ta'malha.
Allahu akbar.
Hii ni neema Mwenyezi Mungu akupa, enjoy kwa hala.
Jione umependeza hata kama umevaa mtumba.
Jazakallah khair, kwa njia za halal, kwa njia alizotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi istamta bikulli shay. Unaweza kitu kizuri kitamu, lakini ukakisi hakina ladha, kwa sababu wewe umekitaka kiwe kichungu, kitakuwa kichungu.
Na nafsi inazoea, inalikubali ile ambalo, yani unaweza kusema labda vitendo vya binadamu vinaanza kuendana na zile fikra ambazo zipo akilini.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Faqulna hadha wa hadha,
Sema tena Sheikh, moyo kuza akili.
moyo kuza akili.
Jazakallah khair Sheikh Muhammad, alikuwa Sheikh wetu Muhammad Musaidi au MOHAMMED ALBARWANI.
Barakallahu fik Sheikh, ahsan, barakallahu fik, jazakallah.
Allah muhifadhi Sheikh wetu Muhammad Musaidi vile vile.
Allahumma amin, Allahumma amin, wa ya'tihim as-sahha wa tul al-umr ya rab.
Amlile alikuwa amefikisha swala zima la furaha na raha.
Jazakallah, jazakallah,
Allah anjalie mimi na yeye na mtazamaji tuwe wenye furaha na vile vile endelevu na raha vile vile endelevu mpaka tukutane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yuradhi nasi, tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa furaha, mwalimu wa raha, msalie Mtume.
ahsan. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, salam. Allahumma amin, Allahumma salli ala Muhammad.
Sheikh Muhammad, umefikisha.
Barakallahu fik Sheikh, nimefurahi sana na Mwenyezi Mungu atujalie furaha katika maisha yetu, atujalie na raha fi dunya wal akhirah ya rab.
Allah ajalie na mimi zaidi pia. Amin. Amin. Umefikisha, sema tibta wa taba mamshaka wa tabawwata min aljannati manzila.
Jazakallah khair. Barakallahu fik ya akhi. Hadha min husn dhannikum. Jazakallah khair Sheikh.
Amin, amin, amin.
Shukran Sheikh.
Ajalie hadha katika mizani ya mema yako inshallah taala.
Nimefurahi sana. Jazakallah khair. Allahumma amin.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika leo mwisho wa kipindi cha Jukwaa la Istiqama, lakini pia Jukwaa la Istiqama lipo litaendelea kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hadi tutakapokutana na kipindi kipya na mgeni mpya ambaye atakuja kutuzindua, kutuelimisha, kutuweka pahala pazuri ambapo anaparidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacheni katika amani za Mola.
Ahsant. Barak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair.
Ahsant, ahsant.
Asante sana.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani